Mahali ambapo Kaini akijiandaa kwa roho mbaya kutoka kwa shetani kumuua ndugu yake, Mungu anapozungumza na Kaini anazungumza naye kwa namna ambayo anamwambia utubu, utengeneze, ugairi mambo yako. Na anamwambia mbona unakasirika Kaini? Tatizo ni nini unakasirika? Je, ukitenda mambo mazuri, je, hautapata kibali? Badala ya Kaini kutengeneza maisha yake, anamuua ndugu yake. Ndugu zangu, ukienda vitabu vya Waamuzi, ukienda vitabu vya manabii, ajenda kubwa, bango kubwa la watumishi wa Mungu kulihimiza taifa la Israeli lipate kumrudia Bwana, lipate kurudi mahali pake. Niliwahi kusoma kitabu kimoja, mwandishi anasema Mungu aliyeliteua taifa la Israeli kuwa taifa lake ameingia hasara kubwa sana, kwa sababu linaanguka, linaanguka, linaanguka. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu. Niliposoma Isaya 43 mstari wa 25 anasema kuna mahali Mungu kwa sababu anaona asipowarejesha na kuwabembeleza watu wake wamrudie, asipofanya hivyo itakuwa imekula kwake, ameingia hasara. Maana tu kazi ya mikono yake, tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Katika Isaya hiyo inayosema, anasema Mungu anafika mahali anasamehe dhambi, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake mwenyewe.